Tunaingia mwaka mpya na malengo kama kukosa pesa, kuanzisha biashara, kuboresha afya zetu au hata kuimarisha mahusiano yetu vile vile, hasa mahusiano. Hilo ni jambo ambalo watu wengi huwa wanalipigania, lakini mara nyingi tunajikuta tukitoa visingizio kama vile hakukuwa na muda, uchumi ulikuwa mgumu, au mambo hayakwenda kama nilivyotaka. Sasa swali muhimu la kujiuliza ni je, kweli hizi zilikuwa sababu halisi au ni mazoea tu, mazoea binafsi yaliyofanya ushindwe kufikia malengo yako? Jaribu kujiuliza hilo na usiwe mnafiki, yaani kuwa mkweli wa nafsi yako. Haya mambo ambayo nimeyataja, linganisha na ya kwako. Sasa iko hivi, moja changamoto kuu ni matumizi mabaya ya muda. Hilo ni jambo la kwanza. Huenda ulikuwa na mipango mizuri, lakini hukuweka vipaumbele vilivyo sahihi. Kuweka vipaumbele vilivyo sahihi nacho ni kipengele kingine muhimu. Labda ulikuwa unavutiwa na mambo madogo madogo yasiyo na maana, hayo yote pia yanawezekana. Lakini pia au pengine hofu ya kushindwa ilikufanya uogope kuchukua hatua. Hili pia ni jambo lingine. Wakati mwingine watu tunazungukwa ama watu wanaotuzunguka wanaweza kuwa walihusika kwa namna moja au nyingine, labda kwa kutumia mashaka au kufanya tuchukue njia za mkato, na kama unavyofahamu kwamba shortcut always is wrong cut. Siku zote njia ya mkato huwa haikufikishi popote. Mwaka 2025 ni fursa mpya ya kuandika upya historia yako. Andika moja kwa moja ni jambo gani kubwa lililokukwamisha maendeleo yako mwaka jana, yaani mwaka 2024, na uweke mkakati wa kukabiliana nalo mwaka huu 2025. Labda ni nidhamu binafsi unayohitaji au kuzungukwa na watu wanaokuinua. Mtu kukuinua sio lazima kuinua kifedha, lakini pia mtu anaweza kakuinua kwa ushauri. Mtu anaweza kakuinua tu kwa kukwambia kwamba hii njia unayopita sio yenyewe. Mtu anaweza kukuinua hata kukununulia chupa ya maji ya kunywa ikufae njiani unapokwenda. Kwa hiyo hilo pia lazima lizingatiwe. Unapoweka malengo yako safari hii, hakikisha kila hatua unayochukua inakukaribisha karibu zaidi na mafanikio yako. Kila hatua unayochukua ikukaribishe zaidi wewe kuwa karibu na malengo yako. Uamuzi ni wako, utasimama kidete au unaendelea kurudi nyuma. Ukae ujitafakari, alafu jiulize, je, uamuzi ni wako huu? Sawa, utasimama kidete. Kusimama kidete sio kusimama tu hivi, yani kama umegandishwa, la. Kusimama kidete ni kuachana na mambo yote ambayo yanakukwamisha. Hii ni Dunduliza hii leo. Mimi ni Franki Kashonde.